Mimi naitwa Raya Kadete Musa, niko katika tawi la Mgeni Nani CCM na niko katika kamati ya siasa ya tawi na kata, niko katika mwakilishi toka UWT kwenda wazazi kata, niko kule. Sisi tunakishukuru Chama cha Mapinduzi. Mimi na mume wangu anayeumwa Jumanne Ali Kapaya na familia yake tunawashukuru sana. Chama tunakishukuru pamoja na jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa wilaya wa wazazi amefika hapa mara mbili kumjulia mzee hali. Tunamshukuru, tunakishukuru chama pamoja na jumuiya zake zote, hata wa UWT nao walifika toka tukiwa hospitali, wametuunga mkono wilaya, kata mpaka mtaa, wametuunga mkono mpaka leo hii, hawajawahi kutuacha. Tunao kila wakati, anayepata muda anafika, mwana CCM yoyote anafika, kuanzia wilaya yetu ya Temeke, viongozi wote wanafika kumjulia mzee hali na kutoa walichonacho, walichojaliwa na Mwenyezi Mungu wanatoa. Mzee anapata msaada kwenda hospitali, anapata msaada kununua matunda, anapata msaada wa kila hali na mali. Tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia wilaya ya Temeke pamoja na kata ya Kijichi.
Kwa majina naitwa Amadi Igambwa Kapaya, ni kijana wa mzee wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe. Pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya siasa ya wilaya. Tunashukuru kwa ujio wa katibu mwenyekiti wa chama cha wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kuja kututembelea leo na kumjulia hali mzee wetu. Tunashukuru, pongezi nyingi sana ziende pia kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan, katibu bingwa wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade Emmanuel Nchimbi, pamoja na timu nzima yote, mwenezi Mheshimiwa Makonda na timu nzima. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa tangu kipindi cha mzee alivyougua mpaka hivi sasa anaendelea vizuri, anaendelea kuimarika. Mungu awajalie kila la heri na azidi kuwabariki kwa kila jinsi ambavyo wanaendelea kutekeleza majukumu yao katika ujenzi wa taifa.
Kwa majina naitwa Hamisi Slim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Leo tupo bado kwenye mwendelezo wa sherehe za kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mfumo wa Chama cha Mapinduzi umetoa vipindi ama uratiba maalum ya kuweza kuadhimisha maadhimisho haya. Kwetu Temeke kama kawaida tulizindua sherehe hizi siku ya tarehe 29 katika jimbo la Mbagala na siku ya tarehe 30 tukazindua kwenye jimbo la Temeke. Hii ilikuwa kichama, lakini kwa ratiba tuliyopangiwa kupitia jumuiya zake, siku ya tarehe 1 ilikuwa ni siku ya jumuiya ya vijana, lakini tarehe 2 ilikuwa ni siku ya jumuiya ya kina mama, imaanisha UWT, na leo tarehe 3 ni siku ya jumuiya ya wazazi. Baada ya hapo tutakwenda kuhitimisha siku ya kesho tarehe 4 chama pamoja na jumuiya zake zote katika kata zetu zote 23 katika wilaya ya Temeke. Kupitia jumuiya yangu ya wazazi tulijipanga kwanza kabisa kwenda kutembelea kwenye maeneo mbalimbali. Ikumbukwe ndugu wanahabari, mimi kama mwenyekiti ziara yangu tulianzia pale kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kufanya usafi kwenye jengo lile, kwa sababu siku zote kwanza usafi unatakiwa uanzie nyumbani kwako. Nasi kwa kulitambua hilo tukaamua tufanye usafi kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya, kwa sababu ndiko tunakopatikana mimi pamoja na wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji ya wilaya. Baada ya hapo tukaenda kufanya usafi kwenye shule zilizopo pale kata ya Tandika.
Na tukafanya kikao kifupi pale kwa ajili ya kuhimizana namna ya kufanya ufaulu ukae vizuri, lakini pia namna ya kulinda vijana wetu wazidi kurudi kwenye maadili ya watoto wote wa Kitanzania. Na baada ya pale tukaelekea kwenye shule ya sekondari Kibasila ambapo tulikutana na afisa elimu idara ya afisa elimu sekondari pamoja na wakuu wa shule za sekondari 20 zilizopo kwenye jimbo la Temeke. Dhumuni na dhamira iliyofanyika pale, tulikuwa tukigawa vitabu kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Temeke, ambavyo vitabu vile ni kwa ajili ya vijana wetu wa kidato cha 5 na cha 6 katika masomo mazima ya sayansi. Tulivyomaliza pale tukarudi kwenye kata yetu ya Kijichi, pamoja na kwamba viongozi wetu wa kata walikuwa wakifanya usafi kwenye hospitali yetu ya serikali iliyopo kwenye kata ya Kijichi. Katika kuendelea kuadhimisha na kuhitimisha kwenye eneo hili la Kijichi, sisi kama wilaya pamoja na viongozi wa kata ya Kijichi, baada ya kuwapa misaada na kutoa misaada mbalimbali na kufanya usafi kwenye hospitali ile, tukaamua tufike kwenye na nyumba na hapa nyumbani kwa mzee wetu ambaye kwanza kabisa yeye ni mjumbe wa baraza la wazazi wilaya ya Temeke, ambaye ni mjumbe wangu, lakini pia ni mjumbe wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama jumuiya ya wazazi ni mshauri wetu mkuu wa jumuiya, kwa kuwa wakati naingia madarakani nilitoa dhamira na dira ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi nini itafanya katika kipindi hiki cha miaka 5 tuliyopo madarakani, na tulimuomba mzee wetu awe mshauri, na ndio maana katika ushawishi wa upigaji wa kura, katika kuomba kwake kura, tuliwaomba vijana wetu na wapiga kura wamchague kwa kura nyingi za kutosha ili kusudi tubaki na mzee ndani ya baraza letu. Nini maana yake? Waswahili huwa wanasema kwamba kijiji bila wazee hakiwezi kwenda. Na hata kule Zanzibar wana usemi unaosema kwamba isiyo kongwe haivushi. Msemo huu hasa unatumika pale Kizimkazi ambako ni kitovu kikubwa ambacho kimemtoa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye mpaka sasa tunaona namna gani bora anayoitumia katika kushirikisha wazee. Hivyo sisi kama wazazi tukaamua kushuka nyumbani na kuonana na familia, na bahati nzuri mama yetu yupo na ndugu yetu yupo na mzee yupo, lakini tumemuona kwa sababu tu ya utumiaji wa dawa za hapa na pale, amepata muda au ameomba muda wa kupumzika, lakini sisi tukaendelea kuongea na kujadiliana na kushauriana mambo mbalimbali ya kuzidi kufanya kwa mzee wetu, ikiwa pamoja na mama mwenyewe na familia nzima kwa ujumla wake, kwa sababu wao kama wao bado wanabaki kuwa ni familia ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Temeke.